Mahali popote unanitazama, jina limebeba maana kubwa, jina limebeba utukufu kubwa. Yakobo akasema, mimi naitwa Yakobo. Bwana akamwambia, hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli, maana umepigana na Bwana na umeshinda. Ninakupatia jina la ushindi, nakupatia jina la kuweza, nakupatia jina la kufaulu. Mahali popote ulipo, ninaombea jina la biashara yako, wateja wote walifate jina la biashara, huduma yako jina lake liinuke, familia yako majina yainuke. Kwenye familia yako naondoa majina ya umaskini, naweka majina ya urais, naweka majina ya matajiri, naweka majina ya madaktari, naweka majina ya watu wa neema, naweka majina makubwa ndani ya familia yako, ndani ya nyumba yako, ndani ya kazi yako, ndani ya huduma yako. Nabadilisha jina lako, nabadilisha jina lako. Haijalishi ni sadaka gani, haijalishi ni nini kilitolewa ili kuua jina lako. Leo kwa jina la Bwana tunabadilisha jina lako. Ili kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kuna mtu ninaona jina lake lilikuwa linaandikwa kwa watu waliokufa, Bwana analibadilisha, analiwekea uhai. Kuna mtu jina lake linaandikwa kwa watu wanatakiwa kufanya operation, leo naliondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaona jina lako linakumbukwa tena, linakumbukwa tena leo, leo. Nalitoa jina lako kwenye maagano ya kiganga, nalitoa jina lako kwenye madhabahu ya giza, nalitoa jina lako kwenye umaskini. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo. Kuna utukufu unashuka juu ya watu. Nakomboa majina, nakomboa majina kwa jina la Yesu.